Baragumu Michezo.
Kama kwanza unaungana nasi, bado tuko hewani. Kipindi hewani ni Baragumu Burudani ya Michezo. Tulipata nafasi ya kuzungumza na wageni ambao tulikuwa nao ama tumefungwa nao asubuhi ya leo. Bado tuko hapa. Mimi naitwa Juma Mohamed. Kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Baragumu Burudani ya Michezo. Tuandikie kwenye ukurasa wetu ule wa Magic FM pale @MagicFM Tanzania, nini ambacho wewe unatamani kuja kukiwekea kwenye yale yote ambayo tulionayo asubuhi ya leo. Niko na wageni wengine watakuja kujitambulisha wao wenyewe na kuwafahamu zaidi wanatokea wapi. Lakini kikubwa zaidi hawa waliizunguka nchi nzima kufanya tafiti zao kuhusiana na maradhi mbalimbali. Unajua kuna maradhi yale ya kuambukiza na sio ya kuambukiza. Pengine katika kuzunguka kwao wamekuja kugundua shida kubwa ya watu inatokana na nini. Yawezekana mimi na wewe tukawa tunatambua shida, lakini yawezekana kuna shida nyingine ambayo tunaziona za kawaida tu, lakini kumbe ndio kichocheo kikubwa cha maradhi mengi sana. Karibuni sana. Nadhani ni mara ya kwanza kuwa hapa. Sawa. Kiuhalisia mmezunguka nchi nzima kufanya tathmini kuhusiana na maradhi mbalimbali, yawezekana ya kuambukiza na yale ambayo yasiyo ya kuambukiza. Tunasema hii nchi sasa hivi iko kwenye mikono ya wanawake. Tuanze na dada hapo, jina lako, nafasi yako, alafu tutambulishe tu kidogo nyie ni akina nani na watazamaji wetu waweze kuwafahamu, na moja kwa moja tuanze kuzungumza kile ambacho kilichowaleta hapa ndani.
Kwa majina naitwa Anarisa Mongele, ninatokea shirika lisilo la serikali linaitwa Young and Alive Initiative.
Okay.
Tunafanya mradi unaoitwa Elevate Access to SRH ambao umejikita zaidi kuwafikia vijana katika mambo ya afya ya uzazi.
Okay.
Mradi huu hatufanyi peke yetu, tunafanya pamoja na Engender Health, tukishirikiana zaidi na mashirika ambayo yanafanya kazi kwenye jamii.
Okay.
Yeah.
Okay. Baada ya mizunguko yenu ambayo mlioifanya, mmekuja kugundua shida kubwa iko wapi?
Kama nilivyosema awali, sisi tunashirikiana, tunafanya kazi na vijana. Kwenye ground tunapoenda, tumekutana na changamoto nyingi vijana hawa wanapitia. Na shida kuu mbili tulizozikuta, kwanza, wengi hawana elimu ya afya ya uzazi ambayo inapelekea kupatikana kwa mimba za utotoni na mimba zisizotarajiwa.
Okay. Sawa. Jina lako kule, nafasi yako kwenye hii taasisi, na utujuze. Vijana sisi ndio key ya vitu vingi kwenye nchi yetu, lakini vijana sisi tumekuwa tukijibweteka kwenye mambo mengi ambayo tunayachukulia ya kawaida. Yawezekana afya ya uzazi, ukaja ukimwambia mtu na umuhimu wa mazoezi anaweza asikuelewe. Kuna umuhimu wowote wa kuungana hivi vitu na ikaenda kusaidia hizo changamoto?
Okay. Naitwa Matias Kapenda, nafanya kazi na shirika la Young and Alive Initiative kama clinical advisor. Kama ambavyo mzungumzaji aliyepita ametoka kuzungumza, tulikuwa na series ya midahalo midogo midogo ambayo tulifanya Tanzania nzima. Na hatukuweza kufanya kwenye kila mkoa, kwa tulifanya kwenye kanda, lakini pia kulikuwa na kama vigezo ambavyo tulivitumia kuchagua hiyo mikoa.
Okay.
Pengine mwingine anaweza kuja kuuliza baadaye kwa nini tulienda Momba, kwa nini hatukwenda Tanga, kwa nini tulienda Manyara, hatukubaki Dar es Salaam, kwa nini tulienda Mtwara.
Kwenda Tanga ndio.
Kwa kwanza tuliangalia uhitaji wa maeneo, lakini pia kile ambacho tunatamani kukiachieve, tumekuja kugundua hayo maeneo ndio yako na prevalence kubwa.
Okay.
Issue za teen pregnancy, eneo kama Songwe, mkoa wa Songwe nadhani ndio unaoongoza kwenye viwango pale kwa Tanzania nzima kulingana na ripoti ya DHS ya mwaka 2022. Kwa hiyo yale yote akatupa room ya sisi kuchagua wapi twende. Nikirudi kwenye swali lako ya uhusiano wa vijana na kufahamu hivi vitu vya afya ya uzazi plus na mazoezi. Kwanza generally naona kwa sasa mwamko wa vijana kwenye issue za mazoezi upo.
Ndio.
Ila na wengi wanakuwa inspired kwa kuona watu wengine wanafanya, lakini bado wengi wanaamini mazoezi ni ya mtu ambaye ni mgonjwa, mtu ambaye tayari ameambiwa uzito umeongezeka, au mtu ambaye ana shida fulani Labda anatakiwa afanye mazoezi ili awe sawa.
Ni mgonjwa ndio.
Kwa bado kuna hiyo mentality ya watu kuona mazoezi ni vitu tu vya watu wachache, haswa ambao wanakuwa na udhaifu fulani. Lakini pia vijana ukiwa relate na ukiwahusisha na afya ya uzazi, bado liko gap, bado liko gap. Vijana ndo watumiaji wakubwa wa hizi huduma za uzazi wa mpango na huduma nzima zinazohusiana na afya ya uzazi, lakini pia ni waathirika wakubwa sana wa matokeo yoyote yatokanayo na aidha matumizi mabaya au taarifa mbaya au taarifa isiyo sahihi kutokana na aidha afya ya uzazi au mazao ya afya ya uzazi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Jirani yangu hapo umekaa kimya kidogo kwa utuo na nilikutuliza kidogo. Jitambulishe jina lako na baada ya ile midahalo mlioifanya kwenye hizo kanda, mmekuja kuona picha ipi ya upande wa vijana kwa Tanzania juu ya uelewa wa afya ya uzazi?
Okay. Majina yangu naitwa Abdul Kasim, ni daktari lakini pia ni mshauri wa masuala ya kiafya katika shirika lisilokuwa la kiserikali la Young and Alive Initiative. Wakati tunafanya hii midahalo tunazunguka Tanzania nzima, kwanza tuligundua magepu makubwa kama alivyotangulia mwenzangu kuzungumza kuhusu uelewa wa afya ya uzazi ambayo inakuja kuleta changamoto za mimba zisizotarajiwa na mimba za utotoni. Na gap lingine kubwa ambalo tulikutana nalo, tulikuja kugundua kwamba kuna vijana wengi ambao hawaelewi kuhusu afya ya uzazi, hawaelewi kuhusu njia za uzazi wa mpango, lakini pia hawaelewi kuhusu masuala ya hizi mimba ambazo wanazipata. Wamekuwa wakiingia katika mkenge aidha wa kujaribu kutoa zile mimba kwa njia ambazo sio salama huko vijijini.
Ndio.
Shangazi kasema fulani fulani anajua kutoa mimba, then wanajaribu kutoa zile mimba na matokeo yake wanapata changamoto zilizokuwa kubwa. Wengine wanaondolewa vizazi, wengine wanapata maambukizi makubwa katika njia za uzazi, na wengine wanapata matatizo mengine ambayo yanakuja kuathiri uzazi wao. Lakini pia tukagundua kitu kingine ambacho tulikigundua, tuligundua changamoto ya afya ya uzazi. Hatuna namna yoyote ambayo tunaweza tukazikwepa, lakini namna pekee ya kuzikwepa ni kutengeneza masuluhisho ya kudumu, na masuluhisho ya kudumu inabidi tuyajenge kuanzia kwa vijana, kwa sababu vijana ndio waathirika wakubwa wa hili swala, kwa sababu katika umri wa ujana kuanzia karibia miaka 14 mpaka miaka 34 humo ndicho kipindi ambacho mtu anakuwa katika peak ya uzazi.
Okay.
Reproductive age ni umri huo, umri wa kuzaa ni ule.
Okay.
Yeah.
Aha. Sawa, madam, sasa baada ya hiki chote kilichofanyika, way forward ni nini baada ya kuona changamoto ambazo mmeziona? Sasa hivi mnaelekea wapi kama taasisi kwenye kuhakikisha kwamba na nyie mnatoa support yenu kubwa kwenye kutatua hiyo changamoto?
Way forward ya kwanza, sisi tumeungana na hospitali zile zilizo kwenye jamii ambazo tumetengeneza club kwenye zile sehemu husika tulizoenda. Hizo club zinafanya kazi pamoja na hospitali. Kwa hiyo wale vijana walioko kule wanakuwa wanapata linkage kutoka kwao kwenda kwa watu wa huduma wa afya. Pia wanakuwa na uwezo wa kuwavuta vijana wengine, wanawashawishi, pia wanatoa elimu vijana wengine waweze kupata huduma rafiki.
Okay. Aha. Na mnatumia njia zipi sasa za kuwafikia kwa urahisi, kwa sababu yawezekana njia ikawa ni kikwazo kuwafikia hawa vijana kwa kiasi kikubwa?
Kwanza huwa lugha yetu na wao tunazungumza lugha moja. Ukizungumza lugha ya kijana ni rahisi kijana kukuelewa, kumshawishi na kaenda kupata ile huduma rafiki. Pia kama hizo club zinakuwa chini ya uangalizi, hazikuwa zinajiendesha zenyewe, zinakuwa na chini ya uangalizi wa mataasisi ambayo tunafanya nao kazi. Kwa hiyo wanakuwa wana be monitored kwenda kupata zile huduma rafiki.
Okay.
Pia kwenye zile zile club kuna shughuli zingine tunawaanzishia. Kwa mfano kama haya mabonaza tunaanzishaga.
Okay.
Michezo wanafanya. Kwa hiyo zile zinawaleta pamoja. Wakiletwa pamoja ni room ya wao kuzungumza masuala mazima ya afya uzazi.
Okay. Sawa. Madam hapa amegusia swala la njia za kuwakutanisha hawa vijana. Miongoni mwa njia amegusia ishu ya bonanza. Hilo bonanza ambalo mnalifanya tayari, maybe ama mnataraji kulifanya ama mnalielekea kulifanya, ili mtu aweze kufahamu pia kijana, na mtaanzia wapi? Bado mtatembea kwenye kanda zile zile ambazo mlipita kukusanya ama kufanya ile midahalo kwa kukusanya data zenu, ama inakuwaje?
Kutoka kwenye midahalo ambayo tumeifanya, miongoni mwa njia tuliyoitumia ambayo amezungumzia kidogo Dr. Anna, kwanza tunafahamu vijana wanataka nini. Mimi mwenyewe ni kijana, kuna namna ukiniita kwenye maongezi ya kivijana then sipati the motive na vibe ya kivijana. It's very hard for me kufunguka na kuongea.
Ndio kabisa.
Yeah. Kwenye midahalo yetu yote ambayo tumeifanya, cha kwanza tulichokuwa tunakitumia, tulikuwa tunatumia story za maisha halisi. Zinaweza isiwe za jamii hiyo, inaweza kuwa ni za jamii nyingine. Lakini hiyo story inasaidia kureflect na hata wale watu wanaoisikiliza anapata muda wa kuweza, akili inafunguka kujua kumbe mbona hichi hata kwetu hapa kipo, kuna watu haya mambo wanafanya. Kwa hiyo inapofika muda wa discussion, muda wa kujadili, mtu anakuwa very free kuongea kwa sababu amesikia story, imemfungua ufahamu, imemfungua akili. Kwa sababu kweli kuna maeneo mnaenda mnaweka mada mezani, watu wamenuna, watu wamekaza, hawataki kuongea. Umeona? Kwa lazima utafute namna ya kuwafanya waone yale mazingira mnayofanya conversation ni mazingira rafiki. Waone kwamba haya ni mazingira salama ya sisi kuongea. Umeona? Na wakati mwingine wengine wanakuwa hawako huru. Wakati mwingine hii midahalo inahusisha wachungaji, inahusisha mashehe.
Ndio
Kwa wakati mwingine mtu anaona mbele ya shehe wangu, mbele ya mchungaji wangu nianze kuongelea uzazi wa mpango, nianze kuongelea sijui rafiki yangu alifanya hiki, rafiki yangu alifanya hiki.
niongee jambo fulani.
Unaona? Kwa kwanza ni kuwajengea mazingira waone hiyo ni sehemu salama wao kuongea. Lakini pia kuwaaminisha kile anachoongea ni sahihi. Kwa ukimtengenezea hayo mazingira anakuwa huru sana kuongea.
Okay.
Kwa wakati mwingine unafahamu jamii fulani inapenda muziki, tunaenda na wimbo ambao umerekodiwa ambao una mahadhi na ujumbe ambao tunataka jamii ifikie.
Ala.
Yeah. Kwa tunajua mahitaji ya jamii, tunajua mahitaji ya vijana, basi tunaenda kama wao wanavyotaka.
Wanavyotaka.
Yeah.
Okay. Daktari, tutazame vichocheo vikubwa vya athari za vijana, kwa athari zile hasi za vijana kwenye upande wa afya ya uzazi. Ni kwamba wanakimbilia mapema vitu ama elimu inayofika haifiki kama ambavyo inavyotakiwa, ama ni vitu gani hasa?
Nafikiri kwanza ukishasema kijana, sidhani kama unakuwa kuna muda sahihi ambao kile kitu, maana mpaka anaitwa kijana tayari mosi wanakuwa katika ule umri ambao ni umri sahihi wa wao kufanya masuala yanayohusu afya ya uzazi. So changamoto inakuja kwenye upatikanaji wa taarifa sahihi zinazohusiana na afya ya uzazi. Unaweza ukakuta mtu anaanza kufanya mapenzi, lakini aliyemfundisha kufanya mapenzi ni shangazi yake au ni kungwi wake. Hakumpa taarifa sahihi kwamba unapokwenda kuanza kuingia katika mahusiano au kuingia katika masuala ya mapenzi unatakiwa uchukue tahadhari gani, au unatakiwa uepuke vitu gani ili ujikinge usipate magonjwa ya kuambukiza, usipate mimba za utotoni, usipate mimba isiyotarajiwa.
Ndio.
Matokeo yake wanajikuta wanaingia katika zile athari hasi badala ya kuingia kwenye athari chanya za kuwa kwenye mahusiano labda. Kwa mfano anajikuta anapata mimba ambayo hajaitegemea, na mwisho wa siku yule yule ambaye alimshawishi labda kuanza na hakumpa taarifa sahihi za namna ya yeye kuwa salama, anaweza kumshawishi pia kuingia kwenye njia ambazo sio sahihi, kama kutoa mimba kwa njia ambazo sio salama, au akamwelekeza katika vitu vingine, dawa za asili na nini ambazo hazija approved scientifically kwamba zinaweza zikasaidia. Kwa hiyo changamoto inakuja kwenye upande wa taarifa.
Okay.
So katika kupambana na hili, sisi tumekuwa tunafanya kazi kwa ukaribu kwa kushirikiana na mashirika, lakini na media kama hivi tulivyokuja hapa, ili kuaddress hii changamoto.
Okay.
Na ndo maana sisi kama Young and Alive tumetengeneza platform inaitwa Tuongee Uzazi wa Mpango, au nyingine inaitwa Manju. So kwenye Manju kule kijana akiingia anaweza akazungumza na madaktari akiwa free, ili kushift ile dependency ya taarifa, kwamba kubadilisha ule utegemezi wa taarifa uliokuwepo kwamba zinategemewa njia ambazo sio rasmi, mwisho wa siku zinapatikana taarifa ambazo sio rasmi. Athari zikishapatikana, tunakuja kudili na athari badala ya kudili na vile vichocheo ambavyo vinaleta zile athari.
Okay. Sawa, mtazamaji, tupo hapa na tunazungumza na hawa wageni wetu ambao wamekuja hapa na tunazungumza nao hususani Kuhusiana na masuala mazima ya afya ya uzazi, lakini pia kwa vijana, lakini tunatazama umuhimu pia wa mazoezi kwenye swala zima la afya ya uzazi, na lakini namna gani vijana wanatakiwa kuwa awareness kuhusiana na hayo maswala. Najua unaweza ukaona muda ni mchache, lakini madini yaliyotemwa hapa ni mengi kwelikweli, ambayo kama ukiyashika na ukiyafuatilia yanaweza yakakusaidia kwa namna moja ama nyingine, ewe kijana ambaye unayetutazama kutoka popote pale ulipo hapa nchini, lakini pia hata nje ya nchi. Inakuwa ni vizuri zaidi kwako wewe. Wakati tunaelekea kuhitimisha hili swala, natamani kusikia neno lako kwa vijana, zungumza nao, wito wako kwao kwenye masuala mazima ya uzazi kwenye masuala mazima ya afya ya uzazi. Nitaanza na wewe alafu tutamaliza na jamaa pale na madam atatufungia kama ambavyo alitufungulia kwenye haya mazungumzo.
Okay, shukran sana. Nafikiri kijana kwanza ndo mmiliki wa afya yake. Hicho ndo ambacho nakizungumza kiwa cha kwanza. Kijana ndio mmiliki wa afya yake. Kwa hiyo kijana inabidi ashiriki ipasavyo katika kutengeneza mustakabali wa afya yake. Hakikisha unapata taarifa zilizokuwa sahihi. Hakikisha unafika katika vituo vya kutolea huduma za afya ili upate huduma zilizokuwa rafiki. Wanaume wenzangu nawakumbusha kushirikiana na mwenzako katika kutafuta huduma za afya ya uzazi sio dhambi na ni jambo ambalo ni jema kuliko unavyofikiria. Tusisahau mazoezi.
Ala. Sawa, hilo zuri hilo. Ehe.
Mimi na nisipokisema hiki nadhani nitakuwa sijawatendea haki watu wa huduma, kuanzia manesi, madaktari, matabibu, watu wote ambao wanafanya kazi kwenye sekta ya afya, kwenye vituo vya afya, lakini pia zahanati na mahospitali.
Sekta hii ya afya hii.
Miongoni mwa kitu ambacho nilikiobserve kwenye midahalo ambayo tulifanya na hata wakati tunatembelea mahospitali, watu wa huduma wengi uelewa wanao na elimu wanayo, lakini tunaamini dunia inaenda kasi kila siku.
Ndio.
Mimi nimemaliza masomo yangu ya utabibu miaka kama 3 nyuma. Dunia haibaki pale pale ambapo ilikuwa wakati mimi nasoma 2022. So kila siku vitu ni vipya, kila siku dunia inakuwa updated.
Ndio.
Kwa hawa watu pia ambao wapo kwenye mfumo huu wa sekta za afya wanahitaji kuwa updated, na hizo updated haziwafikii kama hakuna training, hakuna namna ya kuwafanya wajue sasa hivi dunia iko hapa. Sasa hivi ni kweli tulivyokuwa tunajifunza tulijifunza hivi, lakini sasa hivi mahitaji ya jamii yako hivi. Kwa kuna hilo gap ambalo nadhani sisi kama wadau, kama serikali pia Wizara ya Afya na wadau wengine wa sekta binafsi kuona room ya kuhakikisha hawa watu wa huduma wa afya hatuwasahau na hatuwaachi nyuma. On job training ni muhimu sana kwao. Wakati mwingine hata kama ni kwa njia ya mtandao inawasaidia kujua kwamba dunia iko wapi na sisi tufanyeje ili tuendelee na hiyo kasi ya kuhakikisha huduma tunazozitoa ni nzuri, lakini pia tuna meet mahitaji ya jamii yetu.
Ndio. Okay. Aha.
Kwa wito kwa serikali lakini pia kwa wadau ni kuhakikisha watu wa huduma wetu wanakuwa well capacitated, wanakuwa na uwezo, wanajengewa uwezo wa kufanya hii kazi vizuri na katika mazingira salama pia na mazingira rafiki kwao. Yeah.
Aha, sawa. Tumalize madam kama ambavyo tulianza.
Okay, mimi nataka tu kugusia mambo mawili. Ya kwanza ni kwamba ukisikia afya ya uzazi haimaanishi tu inamfikia mwanamke. Afya ya uzazi inagusa wote, inagusa mwanaume, inagusa mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo ili upate elimu na taarifa sahihi ni wote wote kwa ujumla lazima mtafute hiyo elimu ya afya ya uzazi. Na elimu hii unaipata wapi? Utaipata hospitali pekee ndio utapata elimu sahihi ya afya ya uzazi.
Aha. Bwana sawa, sisi tunahitimisha hivyo na wageni ambao tulikuwa nao hapa. Endelea kutazama Baragumu Burudani na Michezo. Tutarudi kwa ajili ya kutazama taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo hapa, lakini baadaye baadaye pia tutakuja kuungana na Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba na makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Mimi ni Juma Mohamed, endelea kubaki nasi, mengi mazuri zaidi yanafuata mbeleni mwako.